Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes I, yes I. Greetings, greetings. Karibu sana kwenye Caribbean Report, mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Na moja kati ya gumzo Jamaica ni kuhusiana na recording artist anaitwa Black Queen. Wengi wanapenda kumuita Maroon Queen. Ameendelea kulihutubia taifa la Jamaica au adhira ya wapenda burudani kupitia mashairi yake yenye kusifika, akisifia Afrika, na sasa ametrend tena Jamaica kupitia video ya wimbo wake mpya ambao ameupa jina la Madara, na hii ni moja kati ya jamu ambayo inafanya vizuri sana Jamaica kwa kipindi hiki.
I know we give them a surprise. I know we're
Yes, I ni Black Queen na anajiandaa kuachia albamu yake mpya ambayo bado anaendelea kuifanyia kazi, huku pia taarifa zikieleza kwamba anatarajia kufanya tamasha lake kubwa mwezi ujao, mwezi Oktoba. Wengi pia wamekuwa wakizungumza kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wimbo wake huu wa Madara ambao unafanya vizuri katika mitandao ya kijamii, ambapo mengi yamezungumzwa humo ndani, ikiwemo kuhamasisha watu pia kukaa mbali na matatizo na trouble na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya benga kali na wengi pia wanaendelea kuisifia kazi nzuri kutokea kwa Black Queen aka Maroon Queen.
You mash up poor people basket down a Kingston town, and every ghetto youth you have them.
Ni Caribbean Report. Na kwingineko ni kuhusiana na mwanadada Spice, na sauti ambayo umeisikiliza ni ya Spice akikalisha kwenye moja kati ya matamasha yake ambayo yalifanyika ndani ya wiki hii. Kikubwa ni kwamba album mpya ya malkia huyu wa dancehall Emancipated ambayo inaendelea kufanya vizuri katika chati za muziki wa reggae na dancehall inafanya vizuri kupitia chati za Billboard ikikamata namba 7 kwenye reggae album chart, na hii imeibua pia gumzo Jamaica, wengi pia wakiendelea kuzungumzia jinsi ambavyo Spice anaendelea kupaa katika chati za muziki wa reggae pamoja na dancehall, lakini pia ule mwendo wake pia kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Spice's second album, Emancipated, had a slightly stronger opening week than Spice's Grammy-nominated debut album 10, which had spent 1 week on the chart at number 6 last year.
Yes, I ni Caribbean Report, na sasa hivi inabidi nikufahamishe kuhusiana na star wa Jamaica ambaye ameripoti katika kituo cha polisi wiki hii baada ya kupokea wito kutokea kwa polisi huko St. Catherine, Jamaica. Na kikubwa ni mara baada ya Silk Boss kuonekana kwenye video ambayo ilisambaa wiki iliyopita katika mitandao ya kijamii akionyeshwa kwamba kuna ugomvi ambao ulitokea na Silk Boss akawa amepigwa. Sasa aliitwa katika kituo cha polisi na wiki hii ameripoti kituo cha polisi kwa ajili ya statement, lakini taarifa zinaeleza ya kwamba Silk Boss aliwasili katika kituo cha polisi lakini hakutoa statement yoyote kwa polisi. Kwa hiyo ndo taarifa ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi. Mengineo ambayo yanaendelea kujiri tutaendelea kufahamishana, ijapokuwa pia taarifa zinaeleza kwamba Silk Boss anahitaji muda pia kwa ajili ya kukaa na familia yake na kutafakari kile ambacho kilitokea. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Naam, kwingineko ni kuhusiana na Tommy Lee Sparta pamoja na Skeng wanatarajia kuja na video yao mpya, ikiwa ni mara baada ya Sparta kuchapisha chapisho la video likimuonyesha yeye pamoja na Skeng na wengineo wakiwemo katika eneo la tukio hilo kupitia mtandao wake wa kijamii, na hii inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja baina ya wawili hao, naizungumzia Ratty Gang pamoja na Sparta Nation. Kwa hiyo tujiandae pia kwa ajili ya video hii ambayo inakuja na kolabo kati ya Skeng pamoja na Tommy Lee Sparta. Na gumzo Jamaica ni kuhusiana na video hiyo ambayo aliiposti Sparta. Skeng anaonekana yuko ukiangalia video utanielewa namaanisha nini.
Protocol in action. Speed down, go straight to flanker.
Okay, taarifa nyingine ni kumhusu mrembo kutokea Jamaica Ishawna amesaini dili jipya ndani ya wiki hii ikiwa ni International Record Deal, ambapo kupitia mtandao wake wa kijamii amewafahamisha mashabiki zake kuhusiana na taarifa hizo za kusaini dili jipya na Ideal Records. Na taarifa hizi huenda zikawa njema pia kutokana na kwamba huenda akaja na kazi mpya katika siku za hivi karibuni baada ya kolabo yake na Ed Sheeran kufanya vyema Jamaica na UK kiujumla.
I am super excited to announce that I just signed my first international record deal. Thank you, Patrick Moxey. Payday Records, Ultra Publishing, and the entire team.
Yes, I ni Caribbean Report na hatimaye tuhitimishe na taarifa kuhusiana na mtayarishaji wa muziki kutokea Jamaica. Namzungumzia Atomic ambaye ni producer wa Squash, amefanya kazi pia na Chronic Law na wengineo wengi pia. Sasa inasemekana kwamba jamaa ameibiwa kiasi cha shilingi dola 100,000 za Kimarekani, na kupitia mtandao wake wa kijamii ameaddress kuhusiana na hilo, na kuna mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na scenario hii ya Atomic kuibiwa 100K, na tusikilize kidogo hapa Reggae Media TV wakiaddress issue hii.
Bredda man, unu nah send back my money. So it's like the person post that about 3 days ago, and today again we see make a next post right here saying,
Ni Caribbean Report.
Okay, hayo ni machache tu kutokea Jamaica. Kuna taarifa kuhusiana na Popcaan anashikiliwa UK, na hii ni mwendelezo wa ile taarifa ambayo tuliwahi kukupa pia katika taarifa zilizopita. Kwa hiyo tutaendelea kukufahamisha zaidi na zaidi ya kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, lakini kwa sasa hivi taarifa ndo hizo na mengineo mengi tutaendelea kufahamishana kupitia mitandao yetu ya kijamii Megafm_TZ, Mega FM Arusha YouTube unatupata pia. Credit kwa Reggae Media TV. Mimi ni Eugene_TZ Kashinda Online, unanipata pia katika mitandao ya kijamii. Caribbean Experience inaendelea. Yes Rasta.
Ni Caribbean Report.